Yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti, na kila mtu kazi aliomba amalize. Mwaka ujao wale wanataka viti, hata yule anataka kuwa mama kaunti, utakuja na maono na mimi nikuje na kazi, tupimane nguvu, wananchi waamue. Wale wanataka kiti cha rais watakuja na nguvu zao, president akuja na kazi, tupambane. Na wale pia wanataka kuwa governor pia walete kazi na maono yao, wapambane na Wamatangi, kazi imalizike. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nimkaribishe gavana wa Kiambu, Kimani Wamatangi.
One. Asanteni, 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 asanteni. Aya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu, haya, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Bishop wetu ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa hii kanisa yetu, na wana JCM wote, wana JCM hoye! Wana JCM hoye! Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni. Rais wetu, mimi leo sina mambo mengi. Nataka tu kwanza nimshukuru huyu Kiengei kwa vile, Your Excellency, hiyo Kiengei jina lake alipata wakati alikuwa comedian. Kiengei ni kutembea hivi hivi kama ana wobo, lakini wakati ameshika hii kazi ya kanisa akasimama imara na miguu mbili, na sasa hii kanisa after 3 years it is a church to reckon with. Ya pili anaitwa Zack. Zack ndiye mjumbe wetu wa assembly pale kwa ward inaitwa Kiu hapa Ruiru. Aya, alafu sasa tuko na huyu naye anaitwa Ngaruiya. Ngaruiya, inua mkono, amechaguliwa kule upande wa Ngecha Tigoni. Huyu anaitwa Mose. Mose, inua mkono, amechaguliwa kule Gatundu North. Huyu anaitwa Mburu. Mburu amechaguliwa kule upande wa Thika. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Coaches. Coaches ni mheshimiwa wetu wa hapa eneo la hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Koina. Koina naye amechaguliwa pale eneo la Kiambu. Ule mwingine tunamuitanga milionea. Kwa bunge ya Kiambu kuna milionea moja tu, Your Excellency, na ndiye huyu ni mheshimiwa nominated kule upande wa Kiambaa. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Zipi. Zipi naye ametoka upande wa Kabete, ni mheshimiwa nominated. Huyu naye anaitwa Mkuu. Mkuu naye ni MCA wetu kule upande wa Limuru Bibirioni. Huyu anaitwa Wanjiku. Wanjiku naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kiambaa. Haya, huyu anaitwa Susan. Susan Mburu ni wa kule upande wa... Haya, huyu naye anaitwa Brian Sine Simiyu Brian.
Your Excellency, in Kiambu, because you are cosmopolitan, this gentleman is from the Luhya community and he has been elected here in Kiambu in Kahawa Wendani. Haya, inua mkono. Haya, huyu naye, Your Excellency, anaitwa Mama Yo. Mama Yo naye ni mjumbe wetu, amechaguliwa huyu kule mahali kunaitwa Wangige pale Kabete Ward. Huyu naye, Mheshimiwa Rais, anaitwa KK. KK naye ni mjumbe wetu, amechaguliwa pale Muchatha. Inua mkono. Haya, Your Excellency, naye huyu anaitwa Lawrence. Lawrence naye ni mheshimiwa wetu nominated kutoka Kikuyu. Huyu naye anaitwa Teacher Alice. Teacher Alice naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Muguga kule Kabete. Huyu, Your Excellency, anaitwa Mheshimiwa Rehab. Mheshimiwa wetu Rahab ni wa hapa upande wa Gatundu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Winnie. Winnie naye ni mheshimiwa wetu wa hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wachera. Wachera naye ni mheshimiwa wetu wa hapa hii eneo ya Gatong'ora, nominated. Huyu anaitwa mheshimiwa kutoka Kiganjo.